Mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Jua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Jua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe.
Kuanzia leo iwe mwisho wa kuinua mkono wako kumpiga mdogo wangu.
Nitawaandikia message.
Hebu tazama hii message.
Baba yangu anaitwa nani?
Siwezi nikakwambia sasa hivi, James.
Kesho nataka niende nyumbani nikawaone.
Nitakupeleka.
Haina haja.
Nimeshakwambia nitakupeleka mwenyewe.
Vumilia mpenzi, maumivu ulionayo nitayatoa muda si mrefu.
Kama ni kuhusu swala la James linashughulikiwa. Muda wote kesho atakuwa hapa.
Baba, swali linashughulikiwa na nani?
Mtoto anapoteaje wodini? Mwanangu asipopatikana na make sure hiyo hospitali inafungiwa. Na wewe na wenzako wote hapa mtahakikisha hamtofanya kazi sehemu yote Tanzania hii.
Mr. Chapa. Mr. Chapa.
Nisikize dokta kwa makini. No, no, no.
Mr. Chapa.
No, no, no. Dokta, niko very serious.
You're going too far.
Niko very serious.
You are going too far. Give me a time, Mr. Chapa. Nitalishughulikia.
Listen to me. Listen to me.
Ndo nampigia simu huyo mtu wa jana usiku.
Ndio, najitahidi sana, lakini ajabu simu yake haipatikani.
Nilikwambia mimi huyo mtu anachezea tu akili yako.
Sasa atakuwa ni nani huyo mtu? Na hivi anapata faida gani kuchezea akili zetu? Ha?
Yaani watu wana mambo mengi sana. Hivi wewe utu uzima wako wote huo mpaka leo bado hujajua tu.
Mtoto wetu sasa atakuwa ametimiza miaka 27 maskini.
Yaani alafu kama bado yuko hai.
Yuko hai. Na hakika yuko hai kabisa. Na kuna kitu kinaniaminisha kabisa kwamba iko siku nitakuja kukutana naye.
Yaani imani yako ni kubwa sana. Na hata mimi naheshimu sana imani yako. Lakini miaka 27. Yaani na hata mkikutana wewe huwezi kumjua na hata yeye hakujui. Alafu haya mambo ya kufuatilia jambo la mtoto ni sawa na kujitonesha tu.
Huyo mtoto Tracy mke wangu. Hivi unamuongelea kama vile mtu ambaye hatumtambui wakati ni mtoto wetu tuliozaa sisi wenyewe? Ah.
Baba Alex, hebu achana na hayo mambo, acha mimi nitoke bwana.
Tuheri bwana, wasalimie huko.
Mwanangu, basi usilie sana mwanangu. Umesikia? Usilie sana. Vipi?
Inavyoonekana James alichomwa sindano ya usingizi. Kwa hiyo mimi nafikiri tungempa muda kidogo, atakapoamka tuone namna gani ambavyo anaweza kutuambia nini kilitokea na mpaka hapa alipofikia.
Lakini cha muhimu ni kwamba James amerudi akiwa salama salimini. Tumshukuru Mungu kwa hilo.
Baba, huwezi kusema James amerudi salama. James hajarudi. James ametupwa hapo nje na mtu hata asiyejulikana. Kwa hiyo unawezaje kusema kwamba James amerudi?
Awe ametupwa, hajatupwa, yote ni yale yale tu. Amerudi nyumbani.
Samahani baba, naomba niende chumbani nikamsaidia Jeni kumwangalia James.
Baba, samahani kama nitakuwa nakosea, kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika. Inawezekana mawazo yangu yasiyo ni mawazo yenye tija sahihi kwa namna moja au nyingine, sasa pale ninapokuwa naongea na mzazi. Lakini naomba kuuliza, inawezekana mimi ndio sielewi au mazingira ndio yananifanya nisielewe. Hapa nyumbani tangia nimekuja kuna vitu vinaenda ovyo ovyo tu. Hebu labda naomba uniambie nini kinaendelea hapa nyumbani, hasa hasa kuhusiana na mazingira kama haya. Swala hili la James.
Kwani wewe unahisi kwamba ni kitu gani ambacho unafichwa?
Mzee, kitu cha kwanza sielewi ni nani alimteka James katika siku zote hizi. Jambo la pili, ningependa nielewe ni nani ambaye amemrudisha James hapa nyumbani.
Mbona unaniuliza maswali ambayo unajua kabisa kwamba mimi sina majibu yake? Mimi na wewe tumelala humu ndani. Sasa mimi nitajuaje wewe unataka kuyajua wewe?
Wakati nilipokuja usiku pale jana kukuuliza kuhusu swala la James, ukaniambia kama ni swala hili niachane nalo kwa sababu kuna mtu analishughulikia. Leo hii James amekuja ametupwa pale asubuhi hii. Hebu tazama, kwa nini unadhani mimi nisiseme ya kwamba wewe unafahamu ukweli mzima kuhusiana na swala la James?
Hebu chunga kauli zako. Chunga kauli zako nasema. Chunga wewe mtoto kauli zako. Allah.
Hapo nimekosea nini mzee? Kosa langu hapo liko wapi? Unajua mimi ndio kijana mkubwa wa nyumba hii na ndio mtu ambaye naweza nikaangalia mustakabali mzima wa familia yetu. Kosa langu liko wapi kuuliza ukweli hapo mzee?
Mimi ndio baba wa hii familia. Kwa hiyo ndio nayeamua nikwambie ni nini na kipi nisiwaambie.
Baba, mimi sijakataa kwamba wewe sio baba wa familia hii. Mimi naelewa kabisa kwamba wewe ndio baba wa familia hii. Lakini kwa tulipofikia sisi kama vijana, tumekuwa vijana wakubwa. Wakati mwingine inabidi tuambiwe ukweli ili kuweza kusaidia na watu wengine, na hata sisi tupe mwangaza tunakoelekea. Hasa jambo la namna hii, tunaishi kwenye kiza tusichoelewa. Maana yake ni nini baba?
Sasa kama wewe unajiona kwamba umeshakuwa mtu mzima, hama humu ndani kwangu. Nenda ukaanzishe familia yako huko, uiendeshe kwa matakwa yako wewe. Lakini mimi ndio baba wa hii nyumba. Nitaiendesha nyumba hii kwa matakwa yangu mimi. Nitaendesha familia hii kwa matakwa yangu mimi. Allah. Silete ujinga ujinga wako hapo.
Nimefikaje hapa?
Unajisikiaje?
Shikamoo.
Marahaba. Unaendeleaje?
Nahisi kama nimetoka kuzimu. Bado sijielewi. Bado siko sawa.
Sasa unaenda wapi?
Nataka niende nyumbani.
James, hapa ndio nyumbani.
Hapa sio kwetu.
Unamaanisha nini? Kwamba hata mimi sio mama yako, si ndio?
Ni kweli wewe sio mama yangu. Hata mimi inaniuma mama. Hata mimi inaniuma. Lakini ni bora ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Nitajiongopea mpaka lini? Nitajidanganya mpaka lini?
James, tatizo lako wewe unajiangalia mwenyewe. Uangalie nyuma yako, kuna watu wangapi wanaoumizwa na msimamo yako.
Mimi nashukuru sana kwa taarifa ulizoniletea. Ni jambo jema sana umempata ndugu yako.
Unajua Sharon, hili jambo halikuwa rahisi sana. Na napenda kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameturahisishia swala hili limekuwa jepesi. Unajua kuondokewa na mdogo wako katika mazingira ya kutatanisha kama yale, alafu kizingatia ni juzi tu nimetoka masomoni, nimekuja huku na kukutana mambo mengi kama haya. Kwa kweli nilikuwa nimegafirika. Ila yote haya nadhani neema zake Mungu tu zibaki kuwa rehema ya binadamu wote. Namshukuru sana Mungu.
Sasa nahisi naweza enda kwa amani.
Ni kweli umeonyesha moyo wa tofauti sana. Ni mtu ambaye licha ya uchache wa muda tuliokaa pamoja, lakini umejitoa kwa namna moja au nyingine kunisaidia, ili hali ulikuwa hujui mustakabali wa jambo hili ni upi. Nimejifunza vitu vingi kutokea kwako. Naweza kusema Mungu akubariki na pia nikuruhusu katika safari yako uwe na safari njema.
Hata usijali, mimi najaribu tu kurudisha fadhila zako. Hello bro.
Ah, vipi umeshindwa kunijulisha hata kama umefika salama?
Bahati mbaya hata sijaondoka da.
Bado uko da?
Ndiyo.
Kuna nini tena?
Jana nilipata dharura kidogo, nimeshindwa kuondoka.
Dharura gani tena?
Ni mambo tu binafsi kaka.
Ni mambo gani hayo binafsi ambayo hata kakako sistahili kushirikishwa?
Ila usijali, niko salama salmini.
Nilidhani umefika nyumbani ila umeamua tu kukaa kimya.
Hapana, ila nikifika nitakujulisha.
Okay, sawa.
Itabidi niondoke maana simu zishaanza kupigwa.
Sawa, hata mimi pia ninaona, ila Sharon, nikikuangalia mara nyingi sana na yale unayotoa kinywani mwako yananifanya nisisite kuona kama nina tija kuendelea kukuangalia kila wakati. Unajua moyo wako una tunu ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Ningependa kukushauri jambo moja. Endelea kuwa hivyo hivyo jinsi ulivyo, kwa sababu inaweza ikafanyika kuwa mibaraka katika maisha yako namna moja au nyingine. Sio wanawake wote wako hivyo.
Mbona unanitongoza?
Sawa, vipi kama itakuwa ninakutongoza?
Wewe na siku njema Dennis.
Ngoja nikachukue mizigo yangu juu niondoke, maana nishachelewa.
Hey babe. Mambo.
Umefuta nini huko?
Ha, sasa ningeenda wapi? Uliondoka hujasema jambo lolote lile nyumbani. Na muda unazidi kwenda mpaka sasa hivi sioni ukitokea.
Kwa hilo naomba unisamehe kwa kukutia hofu.
James, nilikuonya. Nilikuonya nikakwambia unachokifanya ni hatari sana. Nilikuonya James, lakini hukutaka kunisikiliza wala kunielewa. Lakini pia nikuulize James, kwa nini unang'ang'ania sana ile jambo? Kwa nini? Kwa nini unafanya ile jambo linakuwa gumu? Sikuelewi unajua.
Nisamehe. Naomba ujiandae sasa hivi hapa tuondoke tuende zetu nyumbani.
Babako amesema nijiandae niondoke mimi. Wewe uendi sehemu.
Babangu hayupo hapa. Hapa hakuna babangu wala nani.
Jeni sijamuona leo kazini. Vipi, una taarifa yoyote?
Hapana bosi, sina taarifa naye yoyote.
Ina maana mimi kukaa nje ya ofisi tu kwa siku kadhaa kwa ajili ya harusi. Kila mtu kaanza kujipangia ni jinsi gani ya kuingia ofisini, si ndio?
Hapana, nadhani atakuwa na tatizo, maana hili halikuwahi kutokea kabisa.
Mpigie simu sasa hivi ujue kama ana tatizo. Mambo ya kudhani kwenye ofisi yangu mimi sitaki. Sawa?
Sawa.
Mike ameniambia hutaki kufanya kazi ofisini kwetu.
Yeah.
Kwa nini?
Maamuzi tu.
Peter, unajua ile kampuni ni ya kwako pia.
Hicho ndo kitu sitaki kukiwazia au kukifikiria.
Unajua sikuelewi kabisa unachokiongea.
Mimi sikusoma ili nije kujiajiri kwenye kampuni yangu mwenyewe. Kwa sababu kama ni hivyo kulikuwa hakuna sababu ya mimi kusoma. Ningekuja ningefanya kazi tena kwa lazima, sio ombi.
Peter, usifanye vitu ili kuwaonyesha watu kwamba unaweza kuishi bila mali za baba na mama. Kama unafanya hivyo unakosea sana. Usilazimishe mambo kwa kuonesha kitu kwa watu. Kama nilivyosema hapo awali, ile kampuni ni ya kwako na inahitaji msaada wako.
Mike yupo na wewe upo, mtazisimamia na waamini.
Sasa kaka, utafanya nini ili kusave maisha yako?
Oh, narudi da kutafuta kazi, lakini pia kuanza maisha yangu upya.
Kwa nini?
Kiukweli, kuwa karibu na wewe siwezi ikiwa bado upo na date na yule pumbavu mmoja hivi.
Peter jamani.
Unajua jana nimekaa nikafikiria sana. Nikagundua Michael hawezi kubadilika. Na wewe unajifanya bado unampenda sana Michael. So mimi sio mpumbavu kiasi hicho. Nikae navumilia, naona mtu anakupiga ndani ya nyumba na kunyanyasa, alafu kwenye nyumba yetu sisi. I swear to God, mimi ipo siku nitakuja kumuumiza, alafu itakuwa matatizo makubwa. Kwa hiyo ni vema tu mimi nikaondoka.
Okay.
He? Monica, umefanya nini? Umefanya nini usoni? Usiniambie Alex ndio amefanya hivi.
Ni Amanda alionifanyia hivi.
Eh?
Sasa umechukua uamuzi gani?
Unadhani nitachukua hatua gani Amanda? Zaidi ya kuvumilia na kufuata matakwa yake tu. Hata hivyo siwezi kumlaumu sana. Hata mimi pia na makosa.
Monica, haijalishi umefanya kosa kubwa kiasi gani, Alex hatakiwi kukunyanyulia mkono na kukupiga kiasi hicho. Wewe sio mtoto mdogo.
Wewe hujaolewa Amanda, na ndio maana unasema hivyo.
Kuolewa my foot. Hata kama ningekuwa nimeolewa, nisingeruhusu yale nitokee kwenye maisha yangu. Yaani unataka kuniambia watoto walioolewa wanapigwa hivi? Unajua huu ni unyanyasaji wa kijinsia? Duniani kote watu wanajua sheria za wanawake. Na kila mtu anajua ni nini afanye, wapi aende. Mbona ni rahisi sana, kuna mpaka madawati ya wanawake. Wewe ni nini umekubali hali hii kutokee? Yaani huyu ungemshtaki, umpeleke polisi akawekwe ndani siku 2 au 3, angetoka amenyoka hivi kama rula, asingerudia tena kukupiga hivi. Alafu mimi niliamini Monica wewe ni mwanamke shupavu. Siku ulioamua kumsaidia mdogo wako na familia yako, niliamini kuwa yote unayajua na kuyaweza.
Siwezi Amanda, siwezi kufanya hivyo, siwezi hata kidogo.
Huwezi au hutaki?
Sawa, tufanye sitaki. Vipi kama kaidisha kesi ya mdogo wangu mahakamani? Nitakuwa nimefanya nini Amanda? Ina maana juhudi zangu zote zitakuwa ni bure. Hali yangu unaijua Amanda. Sina msaada wote.
But Monica,
Hakuna cha bahati Amanda. Nimeingia katika hii ndoa nikijua kabisa sitakuwa na furaha na hii ndoa. Acha nifanye nilichoamua kwa ajili ya familia yangu tu. Sina uamuzi mwingine wowote.
sorry mom. Yatapita.
Alafu kwa nini hutaki mzee Saidi akutane na familia yako? Unaogopa, unajua wazi akisema ukweli hakuna mtu yoyote atakayeendelea kukuita baba wala mume. Zaidi na zaidi utaishia jela tu.
Pumbavu wewe.
Umeanza kuingiza paka mashoga zako ndani kwangu, si ndio? Unajua thamani ya chumba wanacholala mke na mume?
Nilitaka nikuone moyo wangu uridhike. Jua kwamba nakupenda sana.
Na nitahakikisha naisambaratisha ile familia ili na yeye aone uchungu wa kukaa mbali na familia yake.
Utaondoka usiku huu. Kila saa James, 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 nyumbani James, James. Huyu James nani?
Ulienda kuonana na Monica na hakumwaga mume wake. Usifanye hivyo tena.
Unamwogopa huyo Alex?
Unajua fika kuwa simwogopi mtu yoyote katika maisha yangu, lakini umemsababishia kupigwa.
Haya maisha yana mingi mikosi balaa, unaweza tamani bora ufe. Kinywa pengine hakisemi, moyo umeyatunza mengi, ni kujikaza tu kuumaliza mwendo. Unayemwamini ndiye anayekusaliti kesho, unayemtegemea anatamani kuona ukianguka. Huwezi elewa